Rahmani Rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Wa qala ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Watukufu watazamaji, tunawakaribisha tena katika kipindi mnachokienzi, kipindi cha kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika ya Mashariki. Ikiwa leo hii tutakuwa na Asayid Ahmad Al-Ahdal, Al-Allama Al-Habib Asayid Ahmad bin Muhammad bin Adnan ibn Abu Bakar ibn Ahmad ibn Abu Bakar ibn Ahmad ibn Umar ibn Salim ibn Ahmad ibn Abu Bakar ibn Hasan ibn Ali ibn Abu Bakar ibn Muhammad ibn Hasan ibn Hussein ibn Muhammad ibn Ali ibn Jaafar ibn Abu Bakar ibn Ali Al-Haydara ibn Abu Bakar ibn Abul Qasim bin Muhammad Al-Rumaihi ibn Ali ibn Umar ibn Sheikh Ali Al-Ahdal ibn Umar ibn Muhammad ibn Suleiman ibn Ubaidillah ibn Isa ibn Alwi ibn Muhammad ibn Hamham ibn Aun ibn Musa Al-Kadhim ibn Jafar Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zain Al-Abidin ibn Hussein As-Sibti ibn Fatima Az-Zahra bint Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Babake ni Al-Habib Al-Arif Billah As-Sayyid Muhammad bin Adnan Al-Ahdal na mamake ni Bi Ruqayya bint Mansurin Al-Marzuqiyya. Sayyid Ahmad Al-Ahdal alizawa kisiwani Amu mwaka wa 1346, 1346 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1925 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, na ni mtoto wa kwanza kwa upande wa babake na wa pili kwa upande wa mamake baada ya Said Hassan Badawi Jamalul Layl. Hii ni kwa kuwa mamake alikuwa ni mtalaka wa Said Ahmad al-Badawi ambaye walikuwa wameshakwisha kupata naye mtoto mmoja wa kiume, naye ni Said Hassan al-Muthaqaf Jamalul Layl. Said Ahmad al-Ahdal alizawa katika nyumba kama hii, nyumba iliyopakata elimu, uchamungu, heshima, mapenzi, na akapata kulelewa chini ya uangalizi wa wazazi wake wawili pamoja na ndugu yake mkubwa kwa mama, yani Asayid Hassan Badawi Jamalul Layl, na akapata malezi mema na yaliyosheheni elimu na kuinukia kuwa ni msomi mkubwa atakayezingatiwa siku za mustakbal. Said Ahmad Al-Ahdal alisoma kwa mamake Bi Ruqayya Al-Marzuqiyya maanzilishi ya elimu ya msingi, kisha kwa mzee wake Asayid Muhammad Adnan na ndugu yake mkubwa Asayid Hassan Badawi na kwa baadhi ya wanazuoni wengine waliokuwepo zama hizo kisiwani Amu kama vile Sheikh Salim Jumaan na Al-Allama Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi na wengineo, japokuwa haikupokewa yeye kusoma nje ya kuta nne za nyumba yao sana. Said Ahmad Ahdal alikuwa na maajabu sana katika usomaji wake kipindi akiinukia, na katika kadhia hii wameeleza ndugu zake wawili Sayyid Hassan Badawi na Said Ali Al-Ahdal kuwa Said Ahmad hakusoma sana, bali alikuwa akijisomesha mwenyewe. Alikuwa yuwasoma vitabu mbalimbali na alikuwa hulala usiku na huku kitandani amezungukwa na vitabu, na saa zote mchana utamkuta ima yuwasoma au yuwasomesha. Said Ahmad Al-Ahdal alikuwa ni mtu wa kujikera sana katika kutalii na kusoma vitabu vya kidini. Kila wakati utamuona yuko na vitabu akiwa nyumbani, msikitini, safarini na nyakati zinginezo. Na wakati wake wa kutalii hasa ulikuwa ni usiku kama tulivyotangulia kusema. Na Mola mkarimu naye Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa akili kali na fahamu nzuri, ikawa kazi yake yeye ni kuhifadhi vitabu mbalimbali za fani tofauti tofauti, na akawa ni hodari sana katika kujibu maswali wakati akiulizwa, mpaka yule muulizaji huwa akishangaa na kufikiria, huyu alikuwa ajua mimi nitamuuliza hili swali ama vipi? Kwa namna alivyojibiwa. Sayyid Ahmad Al-Ahdal alikuwa ni mwalimu wa kutegemewa na mwenye miujiza katika ufundishaji wake wa mambo ya dini.
Kwa muda mchache utakaa naye, na kama istihzai ukitoka kwake utajiona na wewe sasa umekuwa waelewa pia. Na kupitia usulubu huu aliweza kuwafundisha wengi katika wanazuoni tunaowategemea leo hii, bali wao ndio ngome yetu kwa sasa. Waliobarizi zaidi katika hao ni Al-Allama As-Sayyid Alwi Ibn Ahmad Badawi Jamal al-Layl almaruf akijulikana kama Mzee Mwenye. Kuna na Al-Allama Al-Ustadh Harith Saleh Al-Maawi, kuna na As-Sayyid Al-Habib Ahmad Mansab bin Abdullah Al-Ahdal, kuna na Al-Allama As-Sayyid Ahmad Al-Muhajir Ibn Alwi Mzee Mwenye Jamal al-Layl ambaye kwamba yuko pande za Dar es Salaam Tanzania. Kuna na As-Sayyid Al-Allama Abdul Qadir bin Ahmad Al-Ahdal, huyu ni mwanawe mtoto wake tu. Kuna na As-Sayyid Adnan na Sayyid Abdullah ibn Ali Al-Ahdal mwenye Abdullah na baadhi ya ndugu zao wengine. Huyu mwenye Abdullah na ndugu zake wanamuita Said Ahmad Ammi, kwani hawa ni watoto wa mdogo wake Said Ahmad ambaye kwamba ajulikana kama Said Ali Al-Ahdal. Sheikh Abdullah Al-Khatib pia ni katika wanafunzi wake. Kuna na Sheikh Abubakar Al-Khatib, kuna na Sheikh Athman Khatib, kuna na Ustadh Talib Mbarak Hadi, kuna na Sheikh Athman Kirume, kuna na Sheikh Ali Salim Makenzi na wengineo. Said Ahmad Al-Ahdal pia aliwahi kufundisha kwa muda Mambrui kwa Said Muhammad Al-Biz, na pia maeneo ya Kilifi aliwahi kufundisha katika madrasa iitwayo Madrasatul Khairat. Said Ahmad Al-Ahdal alikuwa mzungumzaji hodari aliyepewa ufasaha kamili kama wa babu yake mkuu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uhodari wake huu pamoja na ufasaha wake ulimpelekea yeye kutunukiwa kama mzungumzaji rasmi baadhi ya sehemu kama vile Mambrui, katika baadhi ya hafalat muhimu kama vile ziara ya Sharif Said Al-Bidh na maulidi makuu ya Mambrui. Pia alikuwa ni mzungumzaji rasmi kwenye maulidi makuu ya Kipini yanayofanyika mfungo 7, yani Rabiu Thani, na yaliyoasisiwa na ndugu yake mdogo Asayid Ali Al-Ahdal. Said Ahmad Al-Ahdal alikuwa ni mlinganizi wa kheri kwa maana zote zile, na alikuwa akilingania watu katika Uislamu na mafundisho yake matukufu. Walillahi alhamd, ni wengi waliosilimu kupitia jitihada zake, wakiwemo wakubwa wa makanisa walioduaa kwa hoja zake. Said Ahmad Al-Ahdal alikuwa na darasa la tafsiri ya Qur'ani tukufu katika msikiti wa Sheikh Biladi, darasa alilodumu nalo mpaka alipoaga dunia mzee wake Said Muhammad Adnan, ndipo akaguria msikiti wa Raudha na kuendeleza harakati za mzee wake katika msikiti huo, kama vile darasa la Magharibi, darasa lilokuwa limebeba elimu na maarifa ya hali ya juu sana. Kando na darasa hili alilorithi baada ya kifo cha mzee wake, Said Ahmad pia alianzisha harakati zingine za ziada katika msikiti huo, kama vile alianza kusomesha halakat za fani mbalimbali katika msikiti huo. Alifufua na kuregesha upya lile darasa lake la tafsiri alilokuwa akidarisisha katika msikiti wa Sheikh Biladi, akalitoa Sheikh Biladi na kulileta Masjid Raudha na kuiweka kila siku ya Ijumaa baada ya swala ya Magharibi. Alikuwa pia na darasa la kufasiri kitabu kidogo cha Tabaraka Dhul Ula kila siku katika mwezi wa Ramadhani. Kando na darasa hizi alizoasisi na kuziendesha katika msikiti wa Raudha, Said Ahmad pia alikuwa na harakati zingine nyingi hapo kisiwani Amu. Kama mfano lile darasa la tafsiri al-Quran aliloanzisha siku ya Jumatano baada ya swala ya Isha katika msikiti wa Quba. Said Ahmad Al-Ahdal alikuwa ni mtetezi wa tarika kwa hoja na dalili za nguvu zenye kupasua vifua vya washindani wake, na kupitia dalili zake hizi pamoja na hoja zake kabambe alizokuwa nazo, alipewa lakabu la Simba wa Tarika, kwani kila mmoja alikuwa akimwogopa kwa elimu, hoja, maarifa, hekima na ujasiri aliokuwa nayo, hasa upande wa mijadala. Asayid Ahmad Al-Ahdal alikuwa akija Mombasa kimatembezi, basi akitangaza kwa vipaza sauti, yani microphones, akisema kwamba niko Mombasa kwa muda wa siku kadhaa, kama kuna yeyote atakaye mjadala wa kielimu katika masaili yoyote au ana maswali yalomtatiza, basi na aje. Hii ni kuonesha namna gani alikuwa amejiamini Na ndipo akastahiki kuitwa lile lakabu la Simba wa Tarika tulokuwa tumelitaja hapo awali. Sayyid Ahmad Al Ahdal akiwa Mombasa alikuwa akipenda kudarisisha Masjid Nur pale Bondeni au msikiti wa Mahuru ulioko mtaa wa Kibokoni, na mada zake nyingi zilikuwa katika masail zilizokhtalifiana kama tulizokhtalifiana kama Waislamu. Basi hapo sio huja na dalili hizo zitakazotolewa. Subhanallah, ni elimu iliyoje aliyokuwa nayo bwana huyu, na ushahidi wa hilo upo katika baadhi ya kanda zilizowahi kurekodiwa zama hizo, japokuwa usahali huu tulionao sasa hivi wa kurekodi zama hizo ilikuwa hakuna. Sayyid Ahmad Al Ahdal kupitia uzoefu wake wa mijadala na hoja alizokuwa akizitoa, ilimlazimu yeye asikomee Mombasa tu kwa mijadala na darasa, bali alianza kuitwa na kualikwa sehemu tofauti tofauti kulipotanda utata wa uelewa. Na kwa ajili ya hilo ama kwa ajili ya hiyo alipata kusafiri sehemu mbalimbali kufanya mihadhara na darasa kama vile Malindi, Hola iliyopo kaunti ya Tana River na kwingineko. Na alikuwa akiulizwa maswali sugu na akiyajibu kwa usahali mkubwa sana, pamoja na kukueleza kwa utaratibu kuwa masala hayo yapatikana kwenye kitabu gani, cha shekhe gani, ukurasa gani, na ikiwa masala yana ikhtilafu basi hukuambia masala hayo yana khilafu kadha na kadha. Kama siku moja aliulizwa kuhusu kuleta qunut, ni kabla ya rukuu ama ni baada ya rukuu? Akajibisha kwa kusema al-Imam Malik kwake ni kabla ya rukuu na al-Imam Shafi kwake ni baada ya rukuu. Kila mmoja ana hoja zake zilizothubutu. Kuliwahi kuja wafuasi wa dhehebu la Kadiani ama almaarufu wanajulikana kama Ahmadia kisiwani Amu, na wakawa wataka mjadala. Baadhi ya watu wakamwendea Al-Habib Ali Badawi kumtaka ushauri. Said Ali akawaambia, endeni mkamuite Said Ahmad. Wakaenda kumuita pamoja na kumueleza madhumuni ya mwito huo. Said Ahmad akajitayarisha vilivyo na kukafanywa mjadala mkali katika msikiti wa Liwali Saif kisiwani Amu. Basi katika mdahalo huo akawa yeye hutumia vitabu vyao wao Maahmadia pamoja na kuwatajia kurasa. Hatimaye wale wapinzani wakahemewa, yani wakalemewa na kushindwa, na hatimaye wakakimbia, huku wakaazi wa Amu wakiwafukuza kwa kejeli na kuwasuta. Tukio lingine kama hili ni pale walipokuja Mayahudi kisiwani Amu na kutaka mjadala na Waislamu. Basi Said Ahmad akapambana nao na kuwatolea ushahidi kutoka kwenye kitabu chao kiitwacho Talmud, pamoja na kutaja ushahidi wa kurasa. Hili jambo liliwashangaza sana watu, akiwemo al-Imam Rahila Said Muhammad Al-Bidh, mpaka akatokwa na maneno na kusema kwa ulimi wake, hili jambo lilinishangaza sana. Mwisho wa nukuu. Said Ahmad Al Ahdal alikuwa mtu mkarimu sana, na kwa nini asiwe mkarimu na amelelewa baina ya watu wakarimu? Imepokewa kuwa alikuwa akikirimu kila anayekuja kwake, sawa awe anamjua au hamjui, wa karibu au wa mbali. Na katika ukarimu wake pia ni kuwa alikuwa ni mpesi wa kusaidia watu. Hata wakati mwingine akifanya muhadhara, basi ikiwa kuna mtu anahitaji kitabu atampa, na ikiwa hana atamnunulia. Haya ndiyo yaliyokuwa maumbile yake mpaka mwisho wa pumzi zake. Said Ahmad Al Ahdal alikuwa hawaweki wala kuwapa mwanya washindani wake katika masail za khilaf. Alikuwa akiwaradi na kielimu na wala hajengi chuki baina yake na wao. Na ushahidi wa hilo ni kuwa alikuwa akiwapenda pamoja na kuheshimu ama kuheshimiana na kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui na wengineo, pamoja ya kuwa walikuwa wanatofautiana pakubwa katika akida, na katika hilo walikuwa hawakai meza moja. Said Ahmad Al Ahdal, hekima aliyompa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Said Ahmad Al Ahdal, hekima aliyompa Mola Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ya hali ya juu sana, na kawaida mwenye kupewa hekima siku zote huwa amepewa khairi nyingi. Waman utiya alhikma fakad utiya khairan kathira. Na yeye alikuwa na hekima sana katika uzungumzaji wake, Hasa wakati akiulizwa masail zenye utata. Na mifano iko mingi, hatuna haja ya kuzieleza hapa kwa kuogopea kitu chaitwa itnab katika elimu ya balagha, yani kurefusha maneno. Sayyid Ahmad Al Ahdal katika maisha yake alijaliwa watoto wawili tu kupitia mke wake Asayida Khadija bint Abdullah Mansab Al Ahdal almaarufu akijulikana kama Bibi Dida, nao ni Al-Allama Asayid Abdul Qadir Al Ahdal na Al-Hubaba Asayida Fatma Al Ahdal. Sayyid Ahmad Al Ahdal baada ya kuutumikia Uislamu kwa takriban miongo misaba bila kupumzika, aliitikia mwito wa haki akiwa Amu usiku wa Jumamosi tarehe 30 mfungo 6 Rabiul Awwal mwaka wa 1411 1411 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na tarehe 20 Oktoba 1990 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Alipumzishwa na maisha haya ya ulimwengu huu akiwa na umri wa miaka 65 na amezikwa katika maziara ya Mkomani kisiwani Amu, ndani mwa kuba alimozikwa babake Asayid Muhammad Adnan Al Ahdal. Inshallah, kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake, pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Labda ni kuacha na uondo tu kwamba atakayefuata katika silsila hizi za kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika ya Mashariki atakuwa ni Sheikh Muhammad Dumila kutoka Malindi. Salamu alaikum wal afwa minkum.
Pata nakala yako leo ya kitabu cha kumbukumbu za wanazuoni wa Afrika Mashariki katika vituo vifuatavyo: Nairobi, Masjid Al Huda South B, wasiliana na Shk. Mbarak Awes. Hapa Nairobi katika msikiti wa Pangani, wasiliana na Sheikh Hussein Al Mudi. Nakuru na Eldoret, wasiliana na Ustadh Bashir Suleiman. Kisumu, Masjid Nur Kaloleni, wasiliana na Ustadh Anwar. Mombasa katika Masjid Nur Bondeni, wasiliana na Imam Muhammad Al Mukhtar. Malindi An Nur Islamic Books and Stationery pale Najaa, wasiliana na Ustadh Shami. Kitui Masjid Nur, wasiliana na Said Muhammad Khattab. Lamu Bahsan Bookshop Riyadha Mosque, wasiliana na Said Bakathir. Tanga Tanzania katika Markaz Shamsil Maarif, wasiliana na Sheikh Omar Athman. Dar es Salaam Tanzania, tembelea afisi za Sana TV. Zanzibar, tembelea afisi za Nur Al Mustafa, wasiliana naye Ustadh Akbar. Kampala Uganda, Mengo Mosque Nile Coach, wasiliana na Ustadh Tijani Muzammil. Arua Uganda, Madrasatul Fawz Wassalam, wasiliana na Ustadh Khitami Hassan. Wa Uganda, Darul Habib Al Islamia, wasiliana na Ustadh Abdul Aziz Al-Kuri. Kwa atakayependa kufikishiwa kitabu pahala popote alipo ulimwenguni, wasiliana na Sheikh Hussein Al Mudi. Jipatie nakala yako leo uweze kujifunza mengi.